Tena kama ilivyo kawaida tunaanza huwa na zile habari kubwa tano zilizojiri katika saa 24 zilizopita, lakini pia na zile ambazo zinatarajiwa kujiri. Yote hayo tunakupatia hapa na tayari nipo na Sofia Mwilawa hapa. Naam, za asubuhi Sofia Mwilawa.
Alhamdulillah, kila kitu kiko sawa. Tumekutana tena siku nyingine, Ijumaa.
Siku nyingine, Ijumaa Friday.
Wazungu wanaita ni Fun Fact Friday. Yani ukitoka hapa kama ni umetoka kazini, baada ya hapo ni kwenda kula bata.
Ndio ni kula bata.
Alafu ukiangalia tuko na Range Rover Marathon, hatari kweli kweli.
Ni wiki hii?
Kwa hiyo yeah. Weekend hii hapa mpaka siku ya Jumatatu mambo yanakuwa yanakwenda hivyo, na Jumatatu kwa wafanyakazi inakuwa ni mapumziko, kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nilikuwa nishaisahau. Naam, ni mapumziko.
Lakini umegusia hapo kwamba leo uzinduzi rasmi wa zoezi la kupiga kura.
Leo ni uzinduzi wa zoezi la kujiandikisha.
Vijana tumekuwa tupo nyuma nyuma sana.
Tupo nyuma nyuma sana.
Yaani tunatumia kitambulisho cha mpiga kura kwenye mambo ambayo sio jukumu lake la kwanza la msingi. Kwa sababu kitambulisho cha mpiga kura jukumu lake la kwanza la msingi ni kuhakikisha kwamba unakitumia kwenye kupiga kura.
Naam.
Yaani kile kinakuwa kinakupa wewe maamuzi ya kuchagua nani hasa naona atafaa kuniongoza kwa kipindi cha miaka 5 na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Naam.
Lakini wengi tunatumia pale ambapo kinahitajika, sijui labda unafanya maombi ya kazi unatakiwa uwe nacho, ndio tunatafuta vitambulisho vya mpiga kura kwa ajili ya kazi hiyo.
Naam.
Lakini tuna haki na wajibu wa kikatiba kuchagua, lakini pia kuchaguliwa kama unataka kuwania nafasi yoyote ile. Mwaka huu tutaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini itakapofika 2025 basi utakwenda kufanyika uchaguzi mkuu wa kwenda kuwachagua wabunge, madiwani pamoja na rais ambaye ataliongoza taifa kwa miaka 5 mingine.
Serikali za mitaa. Naam. Mitano.
Ya, tusio wazungumzaji sana, moja kwa moja tuende kwenye taarifa tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika.
Naam.
Na mimi naanza na taarifa kutokea pale Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Taarifa inasema kwamba Tanzania imesisitiza umuhimu wa kukuza ushirikiano wa kibiashara na uwekezaji na nchi marafiki, ikiamini kuwa hiyo ndiyo njia bora zaidi ya kukuza uchumi kwa manufaa ya wananchi. Lakini kauli hiyo imetolewa siku ya jana jijini Helsinki, Finland na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabiti Kombo, wakati anashiriki kikao cha mashauriano ya kisiasa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Finland, Mheshimiwa Elina Valtonen, na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Pasi Hellman anayeshughulikia masuala ya maendeleo ya kimataifa na Mheshimiwa Jarno anayeshughulikia biashara za kimataifa. Waziri Kombo amesema serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan imefanya mabadiliko makubwa ya mifumo ya sera na sheria ili kuboresha mazingira ya biashara kwa lengo la kuvutia uwekezaji nchini Tanzania. Hivyo ametoa wito kwa wawekezaji wenye mitaji na dhamira ya dhati kuwekeza waondoe hofu kuhusu Tanzania, kwani nchi hiyo ni mahali salama kwa wawekezaji na mitaji yao. Taarifa hiyo ambayo imetokea hapa hapa nchini Tanzania, kule kwenye Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Kimataifa.
Tanzania. Naam, tukiachana na habari hiyo kutokea hapa nchini Tanzania, tuangazie sasa habari kutokea pale nchini Nigeria ambapo tunataarifiwa mnamo Oktoba 9 bei ya mafuta nchini Nigeria imeongezeka kwenye vituo vya mafuta ikiwa pigo lingine kwa raia wa nchi hiyo ambao tayari wanakabiliwa na mzozo mbaya wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Hata hivyo, kampuni ya mafuta ya serikali bado haijatoa maelekezo kuhusu kupanda huko ghafla kwa bei ya mafuta ambayo imeongezeka kati ya asilimia 15 na asilimia 20 kwenye vituo vya mafuta kote nchini. Aidha, ongezeko hilo ni la pili katika kipindi cha mwezi mmoja tu, ambapo mapema mwezi Septemba kampuni ya taifa ya mafuta NNPC ilikiri kuwa ina madeni makubwa kwa wanaoizuia mafuta na ilitangaza ongezeko la bei la asilimia 40 ili kuinua hazina yake. Wanigeria tayari wanakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei na gharama ya chakula na mdororo wa sarafu ya naira.
Tuelekee moja kwa moja nchini Chad. Taarifa ikizungumza hapa, mto Logone uliopo nchini humo umeanza kufurika kwa kiwango kikubwa kabisa kuwahi kushuhudiwa kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita, ukitishia kuongezeka hali mbaya inayoliandama taifa hilo kwa wiki kadhaa hivi sasa. Taarifa ya serikali imesema kuwa kufikia asubuhi ya Oktoba 9, maji ya mto huo yalishafikia ukubwa wa mita 8.18, kiwango ambacho hakijafikiwa kwa takribani miongo mitatu hivi sasa. Aidha, waziri mkuu wa nchi hiyo Allamaye Halina Amekutana na kamati ya usimamizi wa mafuriko kujadiliana juu ya mpango wa kukabiliana na janga hilo la kimaumbile ambalo limezikumba wilaya 8 kati ya 10 za mji mkuu N'Djamena na majimbo 17 ya kati ya 23 ya Chad. Hata hivyo, ofisi ya uratibu wa huduma za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema raia milioni 1.9 wa Chad wameathirika na mafuriko hayo.
Misri imekanusha kuhusika na mashambulizi ya anga pale nchini Sudani. Na kutokea pale nchini Sudani, Jacqueline Mbawala anaripotia taarifa hiyo.
Misri imekanusha kuhusika na mashambulio ya anga ya Sudan, madai ambayo yametolewa na Mohamed Hamdan Dagalo, kiongozi wa kikosi cha RSF cha Sudan katika mzozo unaoendelea nchini humo. Dagalo alikuwa ameishtumu Misri kwa kuhusika na mashambulizi ya anga dhidi ya wanajeshi wa kundi hilo na kuishtumu Cairo kwa kutoa mafunzo ya ndege zisizo na rubani kwa jeshi la nchi hiyo. Hata hivyo, katika taarifa yake Oktoba 9, Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri imesema shutuma hizo zinakuja wakati Misri inafanya juhudi kubwa kusitisha vita, kuwalinda raia na kuimarisha juhudi za kimataifa za kukabiliana na mahitaji ya misaada ya kibinadamu kwa wale walioathiriwa na mzozo huo. Kulingana na Umoja wa Mataifa, tangu Aprili 23, vikosi vya wanajeshi vya Sudan na RSF vimehusika katika mzozo ambao umesababisha vifo vya zaidi ya watu 20,000 na wengine kukimbia makazi yao. Jacqueline Mbawala, IAA TV.
Oktoba 9 kulifanyika uchaguzi mkuu nchini Msumbiji. Sasa kile ambacho kinaendelea ikiwemo zoezi kubwa la uhesabuji wa kura. Mwanahabari wetu Salmin Masare anatuangazia nini hasa ambacho kinaendelea mara baada ya uchaguzi huo kufanyika.
Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Msumbiji baada ya mamilioni ya watu kupiga kura katika uchaguzi wa rais na ubunge Oktoba 9 mwaka huu, ambapo matokeo ya awali ya uchaguzi huo yanatarajiwa baada ya takriban wiki mbili, huku rais anayemaliza muda wake Filipe Nyusi akihimiza utulivu kuendelea nchini humo. Rais huyo anayemaliza muda wake akiwa na umri wa miaka 65 ambaye anajiuzulu baada ya ukomo wa miaka miwili, ametoa wito huo kwa wananchi wake kuendelea kuwa watulivu na uvumilivu baada ya siku nzima ya kupiga kura bila kuripotiwa matukio yoyote makubwa. Aidha, viongozi wawili wakuu wa upinzani tayari wameonya dhidi ya udanganyifu katika uchaguzi huo kwa kusema kuwa uchaguzi uliopita wa urais wa mwaka 2019 ambao Frelimo ilishinda kwa asilimia 73 ya kura ulikuwa na dosari, huku uchaguzi wa manispaa wa 2023 uliishia kwa vurugu baada ya matokeo kupingwa na upinzani. Hata hivyo, ushiriki katika uchaguzi uliopita wa urais ulikuwa karibu asilimia 50 ya waliojisajili, huku kulingana na waangalizi idadi ya wapiga kura inaweza kuongezeka mwaka huu, ambapo mbali na rais mpya, raia wa Msumbiji wanaopigia kura magavana 10 na ubunge 250. Salmini Masare, IAA TV.
Naam, habari hiyo kutokea pale nchini Msumbiji ndiyo inatutamatishia sasa zile habari kubwa tano barani Afrika. Sofia Mwilao.
Yes, na kubwa zaidi ni kwamba kama ilivyo kawaida huwa mara baada ya kutamatisha habari tano tunapata nafasi ya kuzungumza na wageni mbalimbali na kwa siku hii ya leo tumepata mgeni ambaye yeye ni kamishna wa vijana, yani Girls Guide, mkoa wa Arusha. Hii ni skauti, skauti wale wa kike. Ushawahi scout?
Hapana, sijawahi pita kwenye hivyo vikosi.
Ila ulikuwa unawaona.
Ila nilikuwa nawaona yeye since tuko olevu sana sana pale olevu nadhani primary.
Mimi nilikuwa natamanigi sana yani sasa mambo yakawa mengi, ila nilikuwa natamani yani kuwaona vile walivyovaa wanapotoka wanaenda camp sijui na vitu kama hivyo, wanaenda kujifunza. Yeah, kakangu alikuwaga mmoja wa scout, kwa hiyo akawa amenishawishi shawishi sana, lakini mwisho wa siku ikawa imeingiliana hivyo.
Wa scout. Amegonga mwamba.
Kwa hiyo tutazungumza naye hapa kamishna, lakini pia ni advocacy champion on climatical change, yani yale mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mkoa wa Arusha. Yeye ndo mtetezi wa maswala hayo. Kwa hiyo pia tutazungumza naye hapa kuweza kufahamu kwa kina zaidi kwa siku hii ya leo kitu gani hasa ambacho ameweza kutuletea. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja atakuwa ameketi hapo alipokuwa ameketi Hamza na kuanza moja kwa moja kuzungumza naye.